Ni katika mahakama hii ya Nakuru ambapo mkewe aliyekuwa waziri Mbiu Koinange, Bi Edda Wanjiru Mbiu, alipofikishwa hii leo baada ya kutiwa nguvuni siku mbili zilizopita kwa madai ya kuhusika na mauaji ya mwanaharakati wa ardhi Moses Ole Mpoe baada ya mzozo wa umiliki wa ardhi kuzuka kati ya familia ya Koinange na jamii ya Wamasai iliyodai ardhi hiyo. Inadaiwa maafisa wa polisi wamekuwa wakijaribu kumtia nguvuni Bi Edda baada ya kupata kibali cha kufanya hivyo mnamo Januari, lakini wameshindwa, jambo lililopingwa vikali na upande wa utetezi uliodai kuwa Ida Mbiu alijiwasilisha mbele ya idara ya ujasusi eneo la Kilimani na kutoka kwake nguvuni bila kufanyiwa uchunguzi wa kiakili ni kinyume na sheria. Kutokana na hayo, Jaji Enyara Emukule ametoa amri ya kuzuiliwa kwa Ida Mbiu katika kituo cha polisi cha Central Nakuru na uchunguzi wa kiakili kufanywa kabla ya kufikishwa mbele ya mahakama hiyo hapo kesho kujibu mashtaka yanayomkabili. Mwaka jana mwanawe Mbiu Koinange, David Njuno, na wengine walifikishwa mbele ya mahakama kujibu mashtaka kuhusika na mauaji ya Moses Ole Mpoe katika barabara ya Nakuru Eldoret na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na udhamini wa kiwango hicho hicho akisubiri kusikizwa kesi hiyo. Mpoe alikuwa msimamizi wa shamba la ekari 4,000 la familia ya Koinange katika eneo la Mau Narok kabla ya kutimuliwa baada ya mzozo kuzuka baina yao na kisha kuuawa. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.